Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wanawake mkoani Manyara wamehimizwa kuzichangamkia fursa za uwekezaji zilizopo ili kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuchukua mikopo kutoka katika halmashauri, kwani mikopo hiyo imekuwa ikitolewa bila riba, huku lengo kubwa ikiwa ni wao kujikwamua kiuchumi. Hayo yamesemwa na Katibu Tawala Mkoa wa Manyara Bi Carolina Mthapula wakati akifungua kongamano la wanawake la Manyara Women Gala. Aidha, katika hatua nyingine, afisa maendeleo ya jamii Bi Anna Fiso amewataka wazazi na walezi kuzingatia malezi ya watoto wao, kwani ndio taifa la kesho. Kutoka hapa mjini Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru, lakini na kuwapongeza sana waandaaji wa shughuli hii ambayo wameona inafaa kuwakutanisha akina mama wa Manyara ili kwa pamoja waweze kuzungumzia masuala ya haya ya ukuaji wa uchumi kwa wanawake. Nakumbuka kama alivyosema dada Esther, hii mara ya pili. Mwaka jana ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 4, tulikuwa pale kwenye ukumbi wa White Rose ambapo tulifanya tena gala kama hii. Kwa hiyo hongereni sana. Niwaombe tu hii isiwe mwisho, bali mwakani tena mliandae nyingine kubwa kubwa zaidi ya hii. Lakini ukiangalia mwaka jana ilivyokuwa na mwaka huu tofauti. Mwaka jana lilikuwa dogo kidogo, mwaka huu limekuwa kubwa zaidi. Hongereni. Kwa hiyo tuna uhakika mwakani litakuwa kubwa kubwa zaidi ya hii. Hongereni sana kina. Sasa na hii inatupa moyo sana sisi wanawake wa Manyara kwamba kila tukiamua jambo linawezekana. Wanawake wenzangu, platform kama hii inasaidia sana sisi wanawake. Esther ameeleza faida na malengo ya kusanyiko hili, lakini mimi niseme tu pamoja na malengo mengine, lakini mikusanyiko kama hii inatusaidia kufahamiana, kwa sababu kwa mfano wale ambao mwaka jana tulikuwa na kina dada Sadaka na kina Deo na nini, leo tumekutana, tumekumbukana na tumechukua namba za simu. Sasa na wengine nimewaona huko. Kwa hiyo na uhakika kwa kukutana hapa tu tutabadilishana namba za simu, lakini tutazungumza mawili matatu. Mwenzangu, unafanya shughuli gani? Mbona mimi nilishinda? Wewe umewezaje ili umefanikiwa? Ndio umuhimu wa kusanyiko hili. Lakini pia kupitia hapa tunaweza tukapata elimu ambayo itatusaidia sana kwenye kujiinua kiuchumi, lakini na masuala mazima ya ujasiriamali. Hapa tutapata mifano mbalimbali ya watu ambao kwa kweli walianza chini lakini sasa wamefanikiwa. Kwa hiyo tutajifunza wenzetu wamefanikiwaje na sisi tufanye nini ili tuweze kufanikiwa. Lakini hapa pia leo tutazungumzia masuala ya malezi na makuzi ya watoto wetu. Tukizingatia sasa hivi changamoto ni nyingi sana. Mara masuala sijui ya madawa kulevya, mara sijui ukatili wa kijinsia, sijui masuala haya. Kwa hiyo hapa leo tutapata fursa ya kuzungumza. Na kama tulivyoona kuna watoa mada pale ambao wao watatupitisha. Lakini pia tutakumbushana masuala ya teknolojia. Teknolojia sasa inakuwa sana. Sasa pia tutajifunza yaani madhara yake, lakini na faida za teknolojia. Faida zake ni nini? Lakini pamoja na faida kutakuwa na madhara. Kwa hiyo leo hapa tutajifunza hivi madhara ya teknolojia hii ambayo sasa hivi inakuwa kwa kasi kubwa ni nini. Sisi watendaji tunasema kwamba tutawaunga mkono wanawake wote, tutawashika mkono pale ambapo tutaona kuna fursa zinajitokeza, basi hatutakaa kimya, tutatoa taarifa kwamba jamani, kuna fursa, hebu tujitokeze. Na ndugu zangu, mtakuwa mashahidi pale ambapo serikali.
Kupitia kwenye halmashauri zake ile 10% tumeiona ile mikopo kupitia kwenye vikundi mbalimbali, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo ile hata riba hamna, na ilikuwa inatolewa hata bila masharti magumu. Sharti lake kubwa ujiunge tu kwenye kikundi, lakini sharti jingine nenda kachukue pesa, wala riba hamna. Na sharti jingine rudisha yale marejesho. Sasa hii ni juhudi, hizi ni juhudi za serikali ambazo Mheshimiwa wetu Rais kila siku anahubiri kwamba anataka kuinua wananchi wake kiuchumi, lakini hasa hasa akina mama ambao wanabeba jukumu kubwa sana la malezi ya familia zetu.
Lakini pia 66% ya watoto kusini mwa jangwa la Sahara, maana na Tanzania iko huko, wako hatarini kutokukua kwa utimilifu. Sasa ndio wale ambao tunawapeleka watoto boarding, lakini wale watoto ambao wanakuzwa na mahouse. Tunaondoka saa 1:30, tunarudi saa 2 usiku, unauliza amekula? Amekula. Lakini mwisho wa siku yule mtoto chakula kipo, lakini mtoto wako hakui kwenye utimilifu kwa sababu hakuna mtu anayemtia moyo yule mtoto, pamoja na house, hakuna mtu anayeongea na mtoto. Kuna changamoto nyingi sana ambazo watoto wanakumbana nazo sasa hivi. Kuna swala la ukatili. Ukute hapo ndani unaishi na vijana, mtoto wako tayari ameshalawitiwa, lakini huna muda na mtoto wako. Kwa hiyo wanawake wenzangu, na mimi niko humo, twendeni, tenga muda kidogo.
Asante. Kwa majina naitwa Esther Chesa, ni muandaji mwenza wa Manyara Women Gala ya hapa mkoani Manyara. Kongamano hili la Manyara Women Gala ni kongamano la wanawake ambao linajumuisha wanawake wote wa mkoa wa Manyara, lakini pia kama umeweza kuona kwamba pia kuna wengine ambao tumewaalika kutoka mikoa ya jirani. Hao ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake kupata fursa mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kujua malezi na mambo mbalimbali yanayomhusu mwanamke katika uongozi na katika mambo mengine yote ya kijamii. Yeah.
Kwa nini malezi na isiwe kitu kingine?
Malezi ni sana kwa sababu sasa hivi changamoto ya maisha ya kila siku imekuwa kubwa sana. Watoto hasa wadogo, kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kulelewa navyo ili wanapokuwa waweze kuishi yale maisha ambayo yanatakiwa kulingana na kwamba sasa hivi tuna mambo mengi sana. Kuna mitandao ya kijamii inachukuliwa vibaya, inatumika vibaya, kwa hiyo inawaathiri watoto kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunapoanzia huku chini kutengeneza kwenye malezi, ndiko huko juu ambako unakuja kupata watu sahihi. Tukikosea huku chini kwenye malezi, tunakuja kupata watu ambao sio sahihi na inakuja kuwa ni mzigo kwa taifa.
Tukiachana na swala la malezi, tumeona pia kuna somo ambalo linahusu afya ya akili. Wanawake pia mmehimizwa kwamba inawezekana matatizo mengi yanatokana na afya ya akili. Unadhani wanawake wana matatizo ya afya ya akili kama ambavyo watoa mada pia wamezungumza?
Sana. Wanawake wana changamoto ya afya ya akili sana kwa sababu mwanamke anapambana na maisha ya kila siku. Kwa hiyo zile stress anazozipata kwenye malezi, kwenye ndoa, kwenye vikoba, kwenye mambo mengi, kwa hiyo yanamfanya anakuwa ana shida ya afya ya akili. Na swala la afya ya akili sio kwamba ni swala ambalo tunalijua. Ni swala ambalo hatulijui kwa sababu ile haina kusema kwamba huyu amezidiwa, amelazwa, tunasema ameumwa, labda ana shida ya afya ya akili. Hapana, ule ni ugonjwa ambao uko ndani na sio rahisi kujua kwamba unao. Lakini kumbe tunavyopata mafunzo kama haya kwa wanasaikolojia, tunakuja kujua kumbe kweli tuna matatizo ya afya ya akili lakini hatujui. Na hii imekuwa ni changamoto sio kwa wanawake tu, hata wanaume. Umeona leo tumepewa kamtihani kadogo kujaza zile karatasi ili kupata namna ya kujua nani anasumbuliwa na afya ya akili, lakini umeona asilimia kubwa watu wana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa sasa hivi magonjwa pia ambayo ni sumbufu, afya ya akili iko ndani yake. Makongamano kama haya yatasaidia kwa sababu ni vitu ambavyo vinawakutanisha wanawake wengi kwa mara moja. Lakini wakati wa kuwakutanisha Tunatengeneza kwamba nini kiwavutie kwamba tuje tukutane. Kwa hiyo tukifanya kama hivi, tunakodi ukumbi, tunawaita wanawake, wanavaa vizuri, wanapendeza. Kwa hiyo ni rahisi kumvutia mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye ana ratiba nyingi, kila siku ana mambo mengi ya kufanya. Lakini tunapomwambia kwamba uje kwa ajili ya kupata kitu fulani, anaweza akadharau. Lakini tunapoandaa sehemu kuliko kukutana mmoja mmoja, lakini tunapoandaa sehemu kama hii na kuwaita wanawake kwa pamoja, inakuwa ni rahisi kuwaweka pamoja na kuambia dhumuni. Kama hivi unavyoona, tunawaletea watu wanawaburudisha kidogo, wanapunguza zile stress walizokuwa nao, lakini pia tunawaletea watu ambao wanawafundisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya makongamano yana umuhimu kiasi gani.
Mimi ni Flora, ni mkazi wa Manyara Babati, na huu ni mwaka wetu wa pili kufanya Manyara Women Gala. Tulianza mwaka jana na huu ni mwaka wetu wa pili. Tunashukuru sana kwa waanzilishi wa Manyara Women Gala, Esther pamoja na Monde, kwa sababu tumekuwa tukiona tu mikoa mingine wakifanya kama Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, tukawa tunatamani sana, and finally Manyara Women Gala tukaipata mwaka jana. Kwa hiyo tumefurahi sana. Nikiwa kama mwanamke naweza kusema kwamba nimejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza mambo mengi kutoka kwa Aunty Sadaka, kwa Deo Sukambi pamoja na daktari wetu. Ametuelezea mambo mengi sana. Mambo mengi sana tulikuwa hatujui kuhusiana na masuala ya menopause, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi. Mambo mengi sana tumeweza kujifunza na tunaamini ya kwamba Manyara Women Gala ya mwakani itakuwa ni nzuri sana zaidi ya hii hapa. Yaani tunaamini hivyo. Na wito wangu tu, napenda sana kuwashauri wanawake tupende kutoka kujifunza vitu vingi, kwa sababu huku hauji tu bure, unapata vitu vingi sana, unapata kuelimika, unapata kujifunza vitu vingi, pia interaction na wanawake wengine.
Naitwa Amina, ni mkazi wa Manyara. Kiukweli tumehamasika sana kuja kwenye kongamano hili kubwa la Manyara Women Gala. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza malezi ya watoto, tumejifunza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kwa wanawake, hususan mikopo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanawake tujichanganye ili tuweze kupata fursa zote hizo.